Ima nimepewa nafasi ndogo ya kumiliki kiwanja hiki kama mwenyekiti, na mimi nimekipokea, na insha Allah kwa idhini ya Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi katika shughuli hizi, na Mwenyezi Mungu sote atusamehe makosa yetu, na katika yale tuliyofanya ambayo yamemchukiza Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini kwa kuichukua fursa hii pia mimi naomba nichukue maswali, kisha baada ya maswali nipandishe walimu, kwa sababu sisi ni wanafunzi. Tuchukue fursa ya maswali, kisha walimu waweze kuyajibu maswali. Lakini kabla ya hapo, ndugu zangu, naomba usumbufu kidogo katika watu wetu, tuweke nafasi, kwa sababu ugonjwa uko na tunaambiwa na wataalamu kwamba ugonjwa huu itakuwa vizuri tukajitenga, yani tukakaa kwa maeneo. Kwa hiyo ikiwa uko karibu na mwenzako, chukua nafasi. Pili, tuvae barakoa, tusidharau tukasema ugonjwa. Benjamin Murwa. Kwanza Benjamin, karibu sana katika mkutano huu. Ni mkutano ambao umeandaliwa na mashekhe wa Kiislamu, na lengo la mkutano huu ni kufundishana maneno ya Mungu. Hatuko hapa kwa ajili ya kumtusi mtu wala dini yake. Lengo ni kufundishana maneno ya Mungu, na mimi ninachojua huenda wewe Benjamini hukijui, na wewe unachojua huenda mimi sikijui. Sasa kupitia kwangu na kwako huenda ikawa sababu ya kufundishana na mambo yakaenda vizuri. Karibu sana katika mkutano. Kwanza jisikie uko nyumbani. Pumua kabisa ukijisikia uko nyumbani, kwa sababu mkutano huu ni wa amani, ni mkutano wa nje. Bwana Benjamin, labda ndugu yangu, kwa kukaa kwako na Uislamu na huenda unafanya nao katika shughuli zetu za kawaida, huenda ulikuwa na swali unataka kuwauliza Waislamu lakini hujawahi kuwapata live. Sasa leo naona nimepewa maiki mbili. Moja niko online katika station moja hapa Nairobi, hiyo nitakuambia baadaye. Sasa huenda una swali lolote la kuwauliza walimu wa Kiislamu, maana nawaona walimu wako kwa ajili ya kuwajibu maswali ambayo yameulizwa na ndugu zetu. Uko na swali lolote ndugu yangu?
Leo hapana.
Huna swali hata moja?
Hata tu kusikiliza.
Yaani kusikiliza tu. Sasa hii kukaa kote na Waislamu, vile Waislamu wanafanya vyote unajua?
Si sana.
Si sana. Je, nikiwa na kaswali kadogo naweza kukuuliza? Kadogo tu na mimi nipate faida kutoka kwako. Ai, shakasahau. Shasaka. Nimesahau swali lenyewe. Shasaka, unaweza muuliza ndugu yetu kaswali kadogo, maana mimi nimepewa maiki mbili hizi, hata swali lenyewe limepotea. Uliza kaswali dakika 2 na kisha tupandishe mwalimu mwingine. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati al-islam wal iman. Tahiyatun mubaraka min intilahi azza wa jalla. Ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii aliyotuma kwa ajili ya watu wote, Habibul Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika shukran zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nitachukua fursa hii pia kuzungumza rafiki yangu na mada ambayo imetolewa hapa, mada nzuri kabisa, kwamba aliyetuma kwa ajili ya watu wote ni Bwana Mtume Muhammad. Yaani mutume ula watumiwe ni Ngai nundu wandu wonthe ai Mutume Muhammad. Nundu wa chao twasia hati Ngai ula wetune ndambo tuma mutume afundisyo Kristo, the same God atume Mose afundisyo Yahudi, the same God amutume Muhammad afundishe Uislamu. Usu ni Ngai wa uchanganya andu, lakini Ngai wa uo atumie mitume na nzia imwe, nzia imwe ila Yesu wokiyayo, ila Muhammad wokiyayo, na ila Mose wokiyayo. Nzia Yesu niba ila Yesu aisi ati ninye nzia nowo mundu nakathie tuni atatie nzia ya kwakwa. We wamanyie nzia Yesu niba nzia ila Yesu aisi mimi ndimi njia, nye ninye nzia nowo ndukathie tuni utesile nziani ya Yesu. Inzia ni wamanyie niba Tumia akili. Ngai ũmwe ũla watũmbie, ũndũ twasya Aislamu na Kristo, twambiwe nĩ Ngai ũmwe. Ngai ũsu ũmwe no atume Yesu avundĩsye Ũkristo. Ngai ũsu ũmwe atume Mose avundĩsye Ũyahudi. Ngai ũsu ũmwe atume Muhammad avundĩsye Uislamu. We ndũchanganyikiwa wĩatĩĩa Yesu, wĩatĩĩa Muhammad, kana wĩatĩĩa Mose. Lakini Ngai wa w'o atũmie mĩtũme yonthe na nzĩa ĩmwe. Habari kijana?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Benjamin.
Weka barakoa kidogo chini kusikia vizuri. Hapa corona tumeikemea. Hapa haipiti. Hata kwa bahati mbaya. Kwa pamoja, eh? Wĩtawa ata mwa?
Benjamin.
Benjamin wa kuma ngalĩ va?
Masakũ.
Umĩte Masakũ. Wĩ Mũkristo kana wĩ Mũislamu?
Kristo.
Wenda kanisa ya Mr. Benjamin? Tanamba ũtw'ĩka Mũislamu naenda kanisa ya New Apostolic Church. Naĩ mwini mũseo mũno wa kwaya. Lakini ĩla nookie neethĩa kumbe Yesũ aendaa mũsikitinĩ na athaithaa ta Isilamu, aitwamboka mũtwe wake mpaka nthĩ, aina asie kaĩ, nĩngũtiwa kũya nĩ weka, namũatĩĩa Yesũ. No naĩ mwini mũseo mũno wa kwaya, nakwinĩa vaa no ũtangĩĩwe. Mũndũ mũka mũwau nthĩnĩ w'ĩkomano, haleluya. Akwatie ngũa sya Yesũ na avoa. Yesũ akũlilye, nũũ ũsu wangwata nũndũ nĩw'a vinya wakwa wa ndũw'a tũvikie tune. Lakini neethĩie Yesũ aĩ Mũislamu naendaa mũsikitinĩ na athaithaa ta Isilamu. Nĩnaruka fence noka ngalĩ ĩngĩ. Wĩna ĩkũlyo ũkũlya kana ngũkũlye?
Wĩ sawa.
Wĩ sawa? Wasya wenda kanisa ĩva?
Redeemed.
Redeemed. Ehe. Ti ũthũku, ni sawa. Lakini swali ambaye najiuliza, ambaye nimeuliza saa hii kwa lugha ya Kikamba, Ngai nĩ meana?
Ũmwe.
Ngai nĩ ũmwe. Najua sisi na Wamasai natumia lugha moja ya Ngai. Wamasai anasema Ngai, Wakamba wanasema Ngai. Maana yake ni Mungu. Kama Mungu ni mmoja, ametuumba sisi wote. Na ni kweli, Waislamu na Wakristo ni mandugu kutoka kwa Adam na Hawa. Hapo hatuwezi kukataa. Lakini vipi leo kuna Mkristo na kuna Muislamu na Mungu wenu ni mmoja? Nĩkĩ ũmũnthĩ ve na Mũkristo na ve na Mũislamu na Ngai nĩ ũmwe? Nĩkĩ andũ onthe matai kanisanĩ kana andũ onthe mathi mũsikitinĩ? Nĩkĩ kwĩ na ndĩni ilĩ na Ngai nĩ ũmwe, na nzĩa ya ũthi kwa Ngai nĩ ĩmwe, ti ilĩ? Wĩw'a nzĩa nĩ ilĩ, ya ũthi mwakinĩ na ya ũthi katika ũtheu wa tene, kana kwa Ngai. Etha nzĩa nĩ ilĩ, ĩmwe nĩ ya ũthi kwa Ngai, ĩngĩ nĩ ya ũthi kwa Satani. Ĩkũlyo twĩkũlya nĩ ũndũ wa kyaũ kwĩna Mũkristo na kwĩna Mũislamu? Ũla wĩsĩle nzĩa ya kwa Ngai nũũ? Nĩ Mũislamu kana Mũkristo? Ũndũ vaitonyeka nyie naku twĩthĩwe twĩ na nzĩa ĩmwe, na wĩ Mũkristo nakwa nĩ Mũislamu. Vaitonyeka. Lazima ve mũndũ ũmwe waĩte na ũmwe sawa. Yesũ na Muhammad nĩmo maetie thĩna ũũ. Ndwĩ Mũkristo we? Nakwa nĩ kyaũ?
Islam.
Nyie nĩ Mũislamu naku wĩ Mũkristo. Kana ti w'o? Yesũ aĩ wa ndĩni yĩva? Na Muhammad aĩ wa ndĩni yĩva? Nĩ ketha tũmanye nyie na Mũkristo, mũndũ ũla watiie nzĩa nĩ wĩva? Nũndũ ketha Muhammad na Yesũ maĩ na tofauti, nyie naku na twĩ na tofauti vai thĩna. Lakini Muhammad na Yesũ maĩ na nzĩa ĩmwe, nyie naku kwĩsĩla nzĩa ĩmwe. Muhammad aĩ Mũislamu, aendaa mĩsikitinĩ, nake Yesũ aĩ ndĩni yĩva? Tũmanye thĩna nĩ wa Yesũ wa Muhammad, kana thĩna nĩ Mũkristo na Mũislamu. Ndĩni ya Yesũ nũmĩsĩ? Ĩla ndũmĩsĩ, ndavye ndũmĩsĩ ngũtetheesye.
Tetheesye.
Maandĩko ma Bible nũmetĩkĩlĩte?
Ĩĩ.
Kwa mũnenge ũsu. Tunaangalia leo kuna Mkristo na kuna Muislamu, na Mungu wetu ni mmoja. Tunajiuliza, hii shida ambayo iko kati ya Muislamu na Mkristo ni Muhammad na Yesu alileta, au ni Muislamu na Mkristo wenyewe ndio wamelete? Shida imetokea wapi? Inafaa tuwe na mwelekeo mmoja, tuwe na imani moja, lakini saa hii sivyo. Hebu nifungulie kitabu cha Luka 4, Ende mstari wa 14, tunaanzia hapo.
Luka 4:14.
Inafaa kama Mungu ni moja, njia ya kwenda kwa Mungu tuifuate ni moja, lakini leo si moja. Kwa nini si moja? Nani kapotea? Aha.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Tena maandiko measya Yesu atongwawa ni Veva Mutheu, ti kuthi kwa kwenda kwake. Twende.
Na inasema naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Ndiyo. Teremka. Aha. Nenda 14, 16.
16 inasema akaenda Nazareti,
Ezukize neza maandiko. Athi Nazareti Yesu usu.
hapo alipolelewa,
Na kume mwana munini bau nibo waiwe Yesu. Aha.
na siku ya Sabato
Ile yavikie vinda ya mboya ambayo ni vinda ya Sabato we. Ndio.
akaingia katika sinagogi
Yesu ni walikile nyumba yete wa sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Otondo wa kithio chake mpatie mike. Maandiko matia otondo wa kithio cha Yesu athaitha chauni.
Sinagogi.
Sinagogi ti Kiswahili ati Kikamba na ti Kisungu. Kiu ni Kiebrania. Ni nakurione na Kiebrania. Ala maandikie Bible matongo wewe mutheu otondo mapasta matu ya tuilea. Sinagogi na Kiswahili chao. Maandiko matia otondo wa kithio chake Yesu alikaa nyumba yeeta wa sinagogi. Sinagogi wasomba ibwa Kikamba ya sinagogi. Wasomba ibwa Kisungu imeta sinagogi. Wasoma Kinzaluo imeta sinagogi. Kwa hivyo sinagogi ni Kigiriki. Je, Kiswahili maana yake nini? Unajua? Sinagogi maana yake unajua?
Msikiti.
Hata mimi sijui, siongezi. Maandiko ya Biblia yanasema usiongeze wala usipunguze. Soma kama yalivyo. Iko na sinagogi hiyo? Hayo ni ya Kikamba eh? Kikamba hujui kusoma bwana. Kama hamna kuna zingine hapo kwetu. Haya. Walioandika Biblia wakiongozwa Roho Mtakatifu wametafsiri ili neno sinagogi maana yake nini? Twende.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Hey, mpe maiki. Alama andikie Bible maana ya sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti
Wakina nani?
wa Wayahudi.
Ondo Yesu e Mukamba. Yesu e Mukamba.
Hai.
Ndaye Muyahudi. Kwa hiyo yethe Yahudi makie nyumba yetawata.
Sinagogi.
Ambaye kwa Kiswahili itawata. Kiswahili mami tata.
Msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Umunthi Mukamba alika musikitini kuthaitha atwika wandeni eva.
Uislamu.
Umunthi Mukamba alika kanisani kuthaitha atwika wandeni eva.
Kristo.
Katika nyumba isu ile Yesu alikava otondo wa kithio chake. Twasoma maandiko ma Bible otondo wa kithio cha Yesu nthini wa nyumba isu ile kanisa na musikiti Yesu alikaa yiva. Sikusikii.
Hapo sijui. Hapo sijui mimi.
Tumeona kwa Biblia Yesu ameenda nyumba gani?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Eh?
Ambao ni msikiti.
Kwa hivyo katika nyumba mbili kati ya kanisa na msikiti, Yesu alikuwa akienda wapi?
Kulingana na ile maelezo iko hapa, naona imeandikwa sinagogi ni msikiti.
Eh. Ehe.
So mimi Yesu nikasema ilikuwa ni hiyo msikiti, maana yake kwa Biblia tu hujaelezwa hiyo sinagogi kama ni msikiti.
Eh. Hiyo tumesoma ni gazeti ama ni Biblia?
Maana ni Biblia kaka.
Ni Biblia eh? Kwa hivyo waliofasiri Biblia wametuambia Yesu alikuwa akienda wapi?
Kwa sinagogi, manake ni msikiti.
Ambaye ni nini? Kwa hivyo ukitaka umfuate Bwana Yesu unafaa kwenda wapi pia wewe? Nikendo mwatie Yesu waile othio za chauni.
Kanisani.
Katika maandiko mamba ibo be bandu Yesu waendie kanisa nikenda tuziku. Ithe Waislamu tuyulea na tiilea tati ya maandiko. Nthini wa maandiko mamba ibo pe bandu Yesu waendie kanisani utusome na ilo tuzi kanisani. Waislamu ni watu genuine. Yaani Muislamu ukimwambia maandiko sio akili, umwambie andiko ni hii, Yesu kaenda kanisa, Muislamu anakataa kama nani? Hawezi kataa, unafuata. Je, katika Biblia kuna mahali Yesu kaenda kanisani na sisi twende? Yangu nimekuonyesha katika Biblia Yesu ameenda msikiti na tumeona tena kama ilivyokuwa kawaida yake. Sasa ili Waislamu tuonekane la nyinyi hamjui Yesu kaenda kanisani. Katika Biblia kuna mahali Yesu kaenda na sisi Waislamu tufuate, ama hamtaki tupate uzima wa milele? Mbona Wakristo ni wachoyo? Mbona wanataka Waislamu wachomwe na Mungu? Yesu asema tafuteni ukweli na ukweli utaweka watu huru. Sasa nyinyi mnabaki na ukweli ndani ya nyumba ya kanisa. Mbona msituambie sisi? Hebu sasa tuonyeshe Yesu kaenda kanisani, tuokoke saa hii. Maji ya kubatizwa tanunua wenyewe. Yaani utoni andiko yemu ni wa maandiko mamba hivyo. Yesu athaitha kanisani. Wale tata angi wo munde. Hebu Wakristo wangapi wanataka Waislamu waokoke? Wakristo wangapi wanataka Waislamu waokoke? Mkono juu. Angalia vile watu hawapendi Waislamu. Wanataka muingie mbinguni peke yenu mtuache. Wakristo wangapi wanataka Waislamu waokoke? Mkono juu. Hey. Kuna kakangu hapa ako tayari tuokoke. Nani mwingine? Ehe.
Niko.
Pia we huko kuna kakangu kule mwisho, kuna ndugu yangu anataka pia tuokoke. Ala. Sasa sisi tukiokoka tutaingia kanisa gani? Kuokoka ina shida hata saa hii. Tutaingia PEFA, SDA, Roman Catholic ama ni gani? Mtuambie na mapema tujipange. Kwa maana kuna mahali ukienda unaambiwa hakuna kuoa, na sisi Waislamu naoa wanawake wanne. Sasa sijui itakuwaje. Kuna kanisa ikienda unaambiwa hapa hakuna mambo ya kuoana. Na sisi Waislamu tunaoa wanawake wanne. Kwa hivyo mtuambie mapema mapema ni kanisa gani tujiandae. Mapema mapema. Kaka, habari yako? Hebu njoo salimiane. Njoo tu, usiogope. Haya ni maneno ya Mungu bwana, sio biashara. Inafaa tuzungumze pamoja. Hey, mambo vipi?
Poa, poa sana.
Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Kalani.
Naitwa?
Kalani.
Karani. Bila shaka ni Mkristo.
Yes.
Asante. Kwa kanisa gani?
PCA.
PCA. Ubarikiwe sana. Hivi Mr. Karani, una watoto nyumbani?
Ndio.
Wangapi hivi?
Mmoja.
Ukifanikiwa Mungu akubariki na wa pili. Alafu umekuja Mlolongo Town. Alafu ukirudi ununue ndizi moja. Watoto ni wawili. Ukifika umpatie ule mkubwa. Huyu mdogo usimpatie. Atasikia vizuri?
Hapana.
Kama baba mwadilifu utafanyaje?
Na haikata mara.
Utaikata mara mbili ama ununue mbili, si ni kweli?
Yes.
Sasa umenisalimia, hujasalimia rafiki yangu ambaye nimekuja naye. Angalia vile ameweka mkono mpaka enda pale umsalimie. Karani, enda pale umsalimie, usiogope.
Malizana na yeye kwanza.
Na si huyu msomaji wangu huyu wa pande hii.
Malizana na huyo kwanza.
Huyu nishamalizana naye.
Niko hapa.
Haya, Karani anasema ako hapa na anasema Waislamu waokoke lakini anatuogopa. Hatari sana. Kakangu, umepata andiko? Yesu kaenda kanisani, Waislamu tuokoke. Ende Akristo ni chao mwetha amwe thina Waislamu. Yaani andiko yimwe thini wa maandiko ma Bible. Mutuonie Yesu athaitha kanisani, Aislamu umuthi matangiwe. Na hii msikiti iko hapo, tuweke msalaba. Mimi nitakuwa mwimbaji wa kwaya, hapa mapasta wako wengi wa kuhubiri. Sauti tuko nazo.
Yani yandiko imwe nthini wa maandiko ma Bible Yesu athaitha kanisani Muislamu one maandikitwe Muislamu atangiwo munthi tiatiya akili ya mundu tatiya maandiko ni maandikiwe wasi wethia Bible na se wanethia Bible twelo mabiri twelo meate ndu yandikitwe. Mmenielewa vizuri kijana eh? Hebu sikia ingine hiyo. Mpatie mic Luka 3:11.
Luka 3:11.
Sikiza ingine hiyo.
Inasema hivi.
Aha.
Luka 3 mstari wa 11.
Ndiyo.
Inasema 3:11, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili,
Naam. Yesu huyo mpe kidogo. Unajua kanzu wewe? Kanzu ni gani? Hebu simama aliyevaa kanzu. Hebu simama. Huyu amevaa nini?
Kanzu.
Haya, Yesu asemaje kuhusu kanzu? Maliza.
Mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Afanye nini? Mpe. Yesu asema yule mtu ako na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Hana kanzu.
Wewe uko nayo?
Mimi sina.
Ukipatiwa kanzu alafu uvae, ukipita hapa Mlolongo watu wakuone, watasema umekuwa nani?
Naam.
Kumbe Yesu ataka uwe nani? Sio mimi. Kumbe Yesu ataka uwe nani? Eh? Yesu asiati mundu ula wina kanzu ile amunenge ula utena kanzu. Umundu taunenge kanzu imwe wekiai wezira ba Mlolongo andu makuona wikite kanzu mease watwikie uu.
Islam.
Kuu Yesu endo twike uu.
Islam.
Kwambia indi Mr. Benjamin, kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa ngapi? Sio mimi. Kuanzia saa ngapi? Uko tayari?
Mimi siko tayari.
Wewe hauko tayari. Yesu wewe, huyu mtu nimemwambia akasema hayuko tayari. Yesu namwambia nini? 7:24 Mathayo.
Mathayo 7:20.
Wacha Yesu atume SMS 7:24.
7:24.
Hey.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Sikia Yesu anasemaje? Hebu Waislamu tunywe mkono Waislamu. Kama wewe ni Muislamu weka mkono namna hii. Muislamu. Tuweke chini. Kama wewe ni Mkristo weka mkono namna hii. Mkristo. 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 Sitaki Mkristo muoga ambaye anaye kanisani. Nataka Mkristo ambaye anajielewa, yuko sawa, haogopi. Najua kuna Mkristo ndio ni Mkristo lakini kanisani yeye ni kama bangi na polisi, hawapatani. Lakini kuna Mkristo ambaye anajua imani yake, lazima Jumapili apatikane kanisani. Nataka mkono juu namna hii. Mkristo kama Benjamin amekaa pale, haogopi, ni Mkristo wa kweli huyo. Nani mwingine? Nani mwingine? Kakangu huyo hapo wa shati nyeupe. Mambo vipi? Uko salama? Naomba usalimiane kwa ajili ya Mungu. Tunakupenda kwa ajili. Naona hata kalamu ushatoa. Naombeni hiyo kiti kingine ipelekwe pale. Mr. Mutisia wa Maethia wa Kitui County. Habari yako bwana?
Nzuri sana.
Najua siku hizi wazee tunagota. Zamani ulikuwa ukimgotea mzee anasema hiyo ni salamu ya shetani, lakini sasa hivi tunagota kwa ajili ya corona. Ndio hivyo, tunakubaliana hali vile ilivyo. Habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Naitwa Edward.
Mimi ni Muislamu, na wewe Edward?
Mimi ni Mkristo.
Naabudu msikitini, na wewe?
Msini ni
Hata hiyo wachana naye. Hebu msalimie rafiki yangu yule aliyokaa pale, huyu msomaji huyu. Nenda tu pale, nenda tu pale upate mahali ya kuandikia vizuri. Naona wewe ni mwanafunzi mzuri, uko na kalamu na karatasi kwa ajili ya kunakili maandiko. Na hiyo ndio kitu mzuri, inapendeza. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Haya. Naomba isome andiko alafu niongee na rafiki yangu huyo. 7:24 Mathayo anasema mimi siko tayari kumfuata Bwana Yesu. Now,
basi kila asikia maneno yangu,
Yesu asia mundu ula wonthe wiw'aa ndeto yakwa ĩ, na imĩatĩĩa ndeto yakwa ĩ,
na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili
mundu ũsu akethĩwa nĩ mũndũ wĩna akili. Ehe.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Enda 26 hapo hapo.
Na kila
Na mundu wonthe
asikia haya maneno yangu asiyafanye
withukisya ndeto yakwa ndakamiatiye. Huyo ni Yesu.
atafananishwa
Yesu asema na mtu yoyote anasikia habari yangu. Haya. One, one. Bismillah. Na mtu
na mtu mpumbavu.
Mpatie rafiki yangu Benjamin. Yesu anasema ukisikia mafundisho yake na ukayafuata, wewe uko na nini?
Akili.
Uko na akili. Na ukisikia mafundisho ya Yesu na ukasema siko tayari kufuata, wewe ni nani? Kati ya mpumbavu na mwenye akili, Mr. Benjamin, unafuata nani?
Ni akili.
Mwenye akili anamfuata nani?
Yesu.
Yesu akiwa hapa alikwenda kuabudu wapi? Tumeona.
Sinagogi.
Na wewe unafaa kuwa na akili, unafaa kwenda wapi?
Kanisa.
Eh?
Kanisa.
Wapi?
Kanisani.
Na Yesu ameenda wapi?
Sinagogi.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kumbe unampinga nani? Mpe rafiki yangu huyo. Aya, mpe Edward. Jina ameniambia ni Edward.
Yes.
Asante. Wa kanisa la
Gospel Recovery.
Asante sana. Ubarikiwe.
Amina.
Kabla nikuulize, pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Huwa tunapenda kuwapatia nafasi ya kwanza. Pengine una swali ungependa kutuuliza?
Sio sahihi, bado nasikiliza mafundisho.
Asante. Mimi niko na swali moja kuuliza.
Naam.
Asante, ubarikiwe sana. Na swali yangu ni sensitive sana. Na nimekaa najiuliza, leo kuna Muislamu, leo kuna Mkristo na dini nyingi ambazo ziko. Ni sawa kwa sababu Kenya tuko na uhuru wa kuabudu. Unaweza kuabudu mti, ukaabudu milima na serikali kupatie hifadhi ufanye ibada yako bila kumdhuru mtu.
Yes.
Lakini sisi wanadamu tunajirudia kujiuliza, Mungu wetu ni ngapi?
Ni moja tu.
Inakuwaje leo kuna njia mbili za kwenda kwa Mungu wakati Mungu ni moja?
Hiyo ni upumbavu wa binadamu.
Unaona sasa eh? Sasa swali najiuliza, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Na tunawafuata Waislamu wanafuata Muhammad, Wakristo wanamfuata Yesu. Swali, Yesu na Muhammad ndio wametuletea utofauti au tofauti ni mimi na wewe?
Tofauti ni mimi na wewe, maana kawaida ya binadamu wengine hawaelewi mafundisho.
Asante. Kama tofauti ni mimi na wewe, ina maana dini ya Muhammad na dini ya Yesu ilikuwa ni ngapi?
Ni moja.
Hiyo dini ya Muhammad na ya Yesu ilikuwa ni gani? Ambaye mimi na wewe inafaa tufuate ndio tuwe kitu kimoja.
Inafaa tufuate mafundisho ya Yesu na tuheshimu Mwenyezi Mungu.
Hiyo mafundisho ya Yesu ambaye alikuja nayo, ili tumfuate, tuifuate dini ipi? Kwa sababu tukishajua dini ya Muhammad na dini ya Yesu kwamba walikuwa kitu kimoja, bila shaka mimi na wewe tutakuwa kitu kimoja. Hii dini ya Yesu ilikuwa ni gani ambaye inafanya Muislamu na Mkristo tukuje pamoja, tusitengane? Tunasema sisi ni mandugu. Ni kweli undugu wetu ni kwa Adam na Hawa, lakini je, tutuweke undugu mpaka wa kidini? Dini ya Yesu ilikuwa ni gani?
Kusema kweli Yesu hakuwa na dini.
Eh? Yesu alikuwa hana nini?
Dini hana dini.
Na wewe uko na dini?
Dini ni kama nyumba, ni chumba tu ambaye unaweza ingia.
Nauliza, wewe uko na dini?
Mimi si wa dini, boss.
Wewe hauna dini pia?
Mimi si wa dini.
We. Yesu alikuwa hana dini na wewe pia hauna dini. Toa barakoa ndio nikusikie vizuri. Kwa hivyo wewe hauna dini.
Si vizuri kufuata dini, maana dini ni kama chumba tu ambayo Binadamu wanajenga watu wa kuingia na kukutana.
Ndio. Hivi Wakristo wangapi wanakubaliana na rafiki yetu kwamba Yesu alikuwa hana dini? Mkono juu. Mna? Yesu alikuwa na dini? Haya, mwenzako huyo. Kumbe mko wengi eh? Kaze. Weyasiata Yesu aina ndeni kanda ina ndeni. Niwe ngukulia. Yesu aina ndeni kanda ina ndeni. Hebu njoo. Njoo nyote wawili, ukai nyote. Maneno ya mtu sikimbie, njoo nyote. Hebu njooni nyote hapa. Yesu alikuwa hana dini. Ndio mara ya kwanza kusikia Mkristo akisema Yesu alikuwa hana dini. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema mimi ni Mkristo, ni mtu amechanganyikiwa huyo. Kwa sababu kama Yesu hana dini, huyo atatoa wapi Ukristo? Kwa mujibu wako, mtu akisema I am a Christian, ni mtu amepotea ama?
Okay, nikichangia kidogo hapo. Watu wengi wanasema wao ni Wakristo, lakini ukiangalia kitendo sio sawa na Mkristo.
Aha.
So ni kama umeokoka na hujakombolewa.
Aha. Sasa hebu niuze Biblia. Hii mambo ya dini vipi? Kwa sababu kwanza wewe unapinga dini na wewe unaamini Biblia. Sasa hiyo Biblia inasemaje kuhusu dini kwanza? Hebu nisomee kitabu cha Timotheo 6:20.
Timotheo wa kwanza.
Sijui 9:14 nakaa namna gani ya Arabi.
Timotheo wa kwanza.
Wenye 9 wenyewe siwaoni. Naam.
Timotheo wa kwanza 6:20.
Naam.
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana,
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana,
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Yasiyo na maana.
Biblia yasema kaa mbali na maneno yasiyo ya dini. Kwa hivyo Biblia inakubali maneno ya dini. Sasa we rafiki yangu ukisema dini haina maana, wewe ulitoa wapi hayo maneno? Niko kwako Mr. Edward.
Asante sana.
Umundu watu ya ndeni ndina maana. Na Bible yetu yati ikala ba sana ndeto isi ya ndeni. Ko Bible yesi kwati ndeto ya ndeni ina maana. Yu mundu watu yati ndeni ndina maana. Wewe waumisie ba? Wewe ulitoa wapi hayo maneno?
Okay, unaposoma hiyo kitabu ambayo umesoma hapo, huwa naisoma na inanitia nguvu na inanifundisha ya kwamba inafaa tukae mbali na maneno yenye haina matunda,
Maana yake sio ya dini.
Yasiyo ya dini.
Ina maana tukae katika maneno ya dini. Ndio maana yake.
Haistahili tukae ndani ya maneno yenye haina mafanikio.
Ina maana Biblia inakubali tukae ndani ya maneno ambaye ni ya dini kweli? Na kuongeza ingine Ayubu 6:4. Sikia hiyo. Wewe ukituambia ati dini haina maana na kushangaa, wewe maneno yako umetoa wapi? Unaambia watu wasiwe na dini hao. Lazima ukisikia dini sio Kiswahili. Dini ni lugha ya Kiarabu. Wewe fanya uchunguzi. Ukisikia dini, unajua watu wengi wajuangi. Ukisikia neno dini sio Kiswahili. Kiswahili haina dini. Dini ni Kiarabu. Maana yake ni njia kwa Kiswahili. Ukisema niko na dini, Kiswahili unasema niko na njia. Wasio monde ni na ndini wazia ni nzia ya uthi kwa Ngai. Twende sasa, ha?
Inasema Ayubu 6 ngapi?
Naam. 4.
4:6.
Hey.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema je, dini yako sio matarajio yako?
Je, Ehe.
Angaja mwalimu Ayubu
6:4 ama 4:6?
4:6, kwani tabu niko kwa Ayubu.
Hiyo andiko haijawahi nitoka hata siku moja.
Ndio nashangaa bwana ziko tofauti hapa.
Ayubu ngapi?
4:6.
6:4.
4:6. Haya sawa.
Twende.
Je, dini yako?
Hiyo ni kitabu cha Biblia kinakuuliza, Je, dini yako Kwa hivyo ukiwa na dini uko na matarajio, uko na hope, uko na njia ya kupeleka kwa Mungu.
sio matarajio yako?
Kwa hiyo unajua mimi niko na dini, niko na hope kupata malipo kwa Mungu. Twende.
Na matumaini yako.
Na matumaini yako
sio uelekevu wa njia zako.
Sio huo uelekevu wa njia yako. Kwa hivyo ukiwa na dini uko na njia ya kwenda kwa Mungu. Hauna dini, hauna njia ya kwenda kwa Mungu. Sasa wewe rafiki yangu ukisema dini ina maana, hebu tuambie ulitoa wapi katika Biblia dini haina maana? Mpe mic halafu nirudi kwa chairman.
Asante sana bwana chairman.
Mimi ni mwalimu, chairman niko kando.
Okay. Asante sana mwalimu.
Naam.
Unaposoma hiyo kitabu na utafakari, kuna huenda unaweza elewa ama ukose kuelewa. Huenda unaweza elewa ama ukose kuelewa.
Kama vile wewe ambaye hukuelewa ukaacha dini ukakaa bila dini.
Nimekwambia dini si njia ya kupeleka kwa Mola.
Utafika Sasa hiyo
vitendo na tabia. ndio inatupeleka kwa Mola.
Acha nikufundishe Kiswahili. Na hapa kuna Mswahili wa Tanzania nitakupa kusaidie.
Asante sana.
Unaposema dini haikupeleki kwa Mungu mbali vitendo na tabia, hakuna kitu umesema, kwa sababu hiyo dini ndio imekusanya vitendo vizuri na tabia. Bila dini hauna vitendo vizuri. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mtu mwema, hautukani watu, haukunywi pombe, hauibi, yani.